Yangu naipata kwa shida kweli kweli. Afadhali nimekuona unipe kodi yangu.
Sawa.
Kodi yangu.
Kweli umefuata kodi yako. Mbona huko kumevimba?
Acha. Maumbile tu.
Sawa, baba mwenye nyumba umefuata kodi. Na dirishani.
Kodi yangu nitapata sipati?
Sikiliza mzee. Jamani majirani. Wajue. Wajue kama kodi inapatikana dirishani.
Unaniambia
Na kuharibia vipi?
Miezi 6 kaa bure.
Sasa kodi inapatikana kwa kumchungulia mke wa mtu. Njoo basi baba. Unaangalia maumbile ya mke wangu ndio kodi hiyo.
Basi kaa miezi 7 bure.
Sawa. Umeona hujaona?
Sijaona.
Sasa miezi 7 nini? Wananchi. Mimi umeona ndani? Umeona?
Mwaka.
Nani mke wangu?
Bure.
Baba una matatizo. Mke wangu.
Bema.
Njoo. Baba rudi hapa. Tulia hapo babangu. Nitakupiga vitaka. Sijaenda jeshini lakini nitakupiga kibao cha jeshi.
Moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio.
Wewe umezidi bwana. Unanichunguliaje? Unachungulia mke wako kalala unachungulia. Hai, shida nini? Na kama ni kodi yako, singenipigia simu. Baba mtu mzima umekaa unachungulia mke wa mtu ndani. Alafu mbaya zaidi umeona?
Sijaona kabisa. Yaani kabisa sijaona.
Umeona mali yangu wewe. Sikusamei. Umawe wananchi. Tulia baba. Sijaenda jeshini lakini nitakupiga kibao cha jeshi.
Nini shida mume wangu?
Huyu bwana alikuwa anakuchungulia.
Alikuwa anachungulia?
Anasingizia kudai kodi. Sasa kodi ameiwekelea dirishani. Alafu ukiangalia maumbile yake, njoo. Maumbile yake yako sawa.
Huyu mzee naye ana shida. Kwani shida nini baba? Kwa nini ukubali? Umri umeenda, basi tulia, fanya mambo mengine. Kila kitu kina mwisho mzee.
Limeenda.
Mzee, ulikuwa unachungulia nini? Haya ulichoona?
Hamna. Sijaona.
Angalia.
Wewe hutaki kukubali baba?
Sijaona kitu.
Lakini hamna mume wangu. Mimi nilikuwa naangalia picha za Batazari.
Hajaona.
Hapana.
Ha?
Hapana.
Hajaona tatu zangu.
Hapana.
Sijaona.
Kamezidi. Umesema mwaka mmoja na kabure.
Bure.
Haya, twende tuandike mkataba, rudi ndani.
Mwaka mmoja kaa bure.
Twende. Niandikie mkataba.